Yasin.
Sema mimi kolo.
We. Your own business, fuck your own business. No.
Mimi kolo.
Ah, wamepambana miaka 4 hawajashinda. Hivi unajua miaka 4 mtoto kafika form 4, Yasin.
Sema mimi Mimi Sema mimi Yani sema mimi.
4 years, 4 years, 4 years for nothing. You're the champion. Ah, hatujakataa.
Sema mimi kolo. Sema mimi Simba.
Siku zote Listen.
Keki nakula pamoja.
Kwa kweli nalizungumzia vizuri kutokana na kwamba hata sisi kwenye siku yetu ya Simba tulikata keki pamoja na Yanga. Kwa hiyo tuko pamoja, sisi ni watani. Kwa hiyo haina shida, hatubaguani. Huu ni mchezo tu.
Lakini inauma kidogo.
Hamna, hatuumii. Tunakerana tu.
Inakera kidogo.
Tunakerana. Hapana.
Lakini kwa kwenu nyie hili kupitia ushabiki huu mnakuwa mnafurahia na kuenjoy moment kama hizi?
Tunafurahi sana.
Tumeona wametaka uhamie sasa rasmi Yanga.
Ah, sio rahisi.
Kwa ubingwa huu na shamra shamra.
Hapana, tunawasapoti tu kwa vile ni wenzetu, lakini kuhamia sio rahisi.
Naitwa Madam Jennifer, ni meneja wa Gym ya Mzalendo Fitness iliyokuwa hapa Tuangoma.
Leo tunaona mmewapa furaha kidogo wana Msimbazi ambao mmenyang'anya kombe ambalo wamelimiki kwa miaka 4. Kwa nini nyinyi mmeamua kuadhimisha kama kuwapa furaha? Nini mmeona kwao?
Unajua unapokuwa mshabiki unakuwa ni sehemu ya kitu kinachohusika. Kwa hiyo sisi ni washabiki wa Yanga. Actually Yanga wamechukua ubingwa. Kwa hiyo kama washabiki na pia kama wanamzalendo ambao tunaungana na furaha ya timu yetu Yanga, tukaona tukate keki tufurahi pamoja na wanayanga. Yeah.
Okay. Na ni kishabiki tu.
Ni kishabiki tu, just a kishabiki, tunashabikia, tunafurahi pamoja na Yanga kwa sababu sisi tunaipenda Yanga. Tunaipenda Yanga na walivyoshinda basi katika ule ushindi walioshinda na sisi tunakuwa sehemu ya furaha pamoja nao.
Ni kwa nini mmeamua kuwakatia keki na sio tu
Vitu vingine tumefanya vitu vingine hatuwezi kuviweka hadharani, tumevifanya huko kama wanayanga, lakini kwa sababu sisi tuko kama jumuiya ya pamoja hapa Mzalendo, sehemu ya mazoezi, tukaona kitu ambacho kitatufanya tujumuike pamoja na wenzetu wa Simba na
wamekosa furaha.
Wamekosa furaha, lakini kwa sehemu imebidi wafurahi kwa sababu na wenyewe kuna siku hapa wanawashaga moto na sisi tunafurahi nyuma yao kama wenyewe walivyokuwa wanafurahi yao ilivyokuwa nyuma yetu.
Lakini sisi hatujakereka kwa sababu walikuwa na uchu wa hili kitu na tulishikilia miaka 4. Mtoto kama ameanza form 1 mpaka form 4 Yanga hawajawahi kuliona hili kombe. Kwa hiyo leo kuwa kama hivi na hawalali vitandani, naweza tukasema waokoke tu kipindi hiki siku mitatu hizi katika furaha yao, wasilete maafa mengine, lakini sisi haituumi kihivyo kwa sababu
Sema walali vitandani unamaanisha nini?
Yani wamepitiliza kwa sababu yani wamekuwa na furaha ambao yani ni kama vile hawaamini kilichotokea. Sasa sisi kwetu ni vitu vya kawaida, hatuna pressure navyo sana.
Mbona Yanga kama alivyo celebrate gari kubwa nini, nyie mlicelebrate na kikenta fulani hivi, ikawa inaonekana kwamba nyie hamkupata ile enjoyment ambayo ilikuwa inahitajika.
Mwanzaji huwa anatoa picha kwa atakaye kuja kufuata. Kwa hiyo sisi ni waanzilishi na ndio maana ni mabingwa wa nchi. Kwa hiyo sasa ndio maana wao wanaweza wakaboresha, lakini si kwamba sisi itatuma hivyo. Kama ni mabasi sisi tunatumia pia, lakini wao wameweza kuchukua ile tuliyofanya sisi, wao wakaiboresha. Kwa hiyo haituumi kihivyo. Tunawapa hongera watani zetu.
Lakini kuna cha kujifunza hapa.
Tumejifunza, yes. Kina wao walijifunza kutoka, ndio maana waka advance, na sisi mwakani tutajifunza zaidi. Inawezekana tukatumia helicopter. Wao kama wametumia gari basi sisi tutatumia hata ya Tanzania kufanya kitu tofauti. Tunazidiana tu. Inawezekana.
Kwa kikosi hichi?
Sorry?
Kwa kikosi hichi cha Simba.
Yaani hiki kikosi cha Simba na bado tuna vyuma ambavyo sisi bado hatujaviweka wazi, lakini tukishaviweka wazi hiki kikosi kitakuwa ni zaidi ya unavyokifahamu. Sasa hivi wanaona kama kikosi ni kibovu, kikosi chetu sio kibovu, lakini bado mipango inaendelea na hatuna kitu ambacho kinafanya tuanze kutoa risasi zetu kabisa kuwaonesha, kwa sababu hatuna kitu ambacho tunakitafuta sasa hivi. Tunamalizia tu ili msimu uishe, tuwape kombe, tuanze mambo mengine.
Okay, lakini msimu huu kwenu wakuwa mzuri kabisa. Tumeona vikombe vingi mmepokonywa.
Of course hivi yani haukuwa mzuri kihivyo, lakini pia ni sehemu ya kujiweka sawa. Yani kila utapokosea unakuwa na nafasi ya kujirekebisha au unajiuliza, na kujiuliza ni kujiweka imara, kujiimarisha. Kwa hiyo tumejiimarisha, msimu unaofuata tunaweza tukaziba mapengo na hili kombe likarudi tena kama kawaida.
So wana Mzalendo, mnawaahidi nini sasa msimu ujao? Kwa sababu leo tumeona shamra shamra zimekuwa nyingi sana kwao.
Wana Mzalendo ambao ni washabiki wa Yanga, tunawaambia wajiandae. Hiki walichokifanya hakijafurahisha watu, lakini pia wao kwao imefurahi, lakini sisi wameona kama wametukera, lakini sisi hatujakereka sana, ila tutakuja kuwakera zaidi, kwa sababu utakapofanyiwa ukija kufanya inauma zaidi. Kwa hiyo wakae tayari kuja kulipiziwa.